Kamishna wa IEBC aliyesimamishwa kazi kwa muda Irene Masit sasa anataka jopo linalomchunguza kutangaza kwamba halina uwezo kikatiba kutekeleza uchunguzi dhidi yake na wengine watatu waliojiuzulu. Aidha, Masit anataka mahakama kuu kusikiza na kuamua kesi dhidi yake na wenzake waliojiuzulu kwa kuwa ina mamlaka dhidi ya jopo lililobuniwa kisheria. Seth Olale ana maelezo zaidi.
Huku zikiwa zimesalia siku mbili kabla ya jopo lililobuniwa kuchunguza utendakazi wa kamishna wa IEBC aliyesimamishwa kazi Irene Masit na wenzake watatu waliojiuzulu kuanza rasmi vikao vyake, Kamishna Masit amekata rufaa dhidi ya kukataliwa kwa hoja yake ya kutaka jopo hilo kutomchunguza.
We will proceed and inquire into the allegations that were contained in the petition as conveyed to us.
Masit kupitia jumla ya hoja 12 za kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa jopo hilo, anashikilia kwamba kulingana na katiba, mahakama kuu ina mamlaka zaidi kuliko jopo lolote lililobuniwa na rais, na kwa hivyo kuitaka mahakama ya Milimani kuendeleza uchunguzi dhidi ya utendakazi wake na wenzake watatu waliojiuzulu.
This tribunal is subordinate to the High Court. And in view of the fact that now we have a petition which is live, which seeks to quash these proceedings, it may only be good order again, and again the same thing on substantial justice, that we defer taking directions until after 19th. Once we know what the trial judge will direct on 19th of December.
Mahakama Kuu Milimani itaamua siku ya Jumatatu iwapo jopo hilo lililobuniwa na rais litatekeleza wajibu wake au la. Seth Olale, Runinga ya Citizen, Nairobi.